Kunywa damu. Kunywa damu. Kunywa meza.
Yaani wewe una timu.
Huyu hana kocha. Na nasema safari hii kwanza kocha hawana. Wanacheza kila mtu mpango.
Sikiliza nikwambie, hawa muda wote huwa wanaongea.
Ah.
Wewe ngoja usajili.
Nimesajili, usajili nini?
Wewe una kitu kama hicho, wewe safari hii mkichukua kombe kaka mimi niite mbwa nimekaa pale. Nini? Nini?
Angalia kule.
Usikitutu.
Ni yeye huyu mwenyewe.
Wewe unachoshangaa nini? Ni juzi tu wazazi wake wameuawa, wamepigwa hapo kikatili kwa sababu ya uchawi.
Mbona uko high speed?
Sasa high speed yangu mimi na safari zako vinahusiana nini?
Okay, sikia. Mimi ni producer. Naitwa Kademas. Nafanya music, nafanya video.
Aha, sasa mimi sio msanii kakaangu. Yaani sihusiki kabisa na mambo hayo. Sijui unataka kunipeleka kuimba au kufanya nini?
Sina maana kwamba wewe ni msanii. Mimi na support watu aina mbalimbali. Unaweza ukawa na kitu fulani hivi nikakusupport. Si unajua?
Sina elimu, sina mtaji kusema nitafanya biashara utakuja kuniungisha. Biashara yangu mimi nafanyaga usiku kama hivi.
Biashara ya usiku?
Mimi najiuza.
Si unaona sasa? Yaani vitu ambavyo nilikuwa navifikiria ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa navihitaji.
Hapo tunaweza tukaenda sawa.
Sana. Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe leo. Naamini leo nitaenjoy.
Tunalala au short time?
Ah, tulale tunatafuta nini bwana? Siku hizi mambo ni short time mrembo.
30,000. Basi kama una mimi naondoka.
30. Ah, no, sina maana kwamba umenitajia pesa nyingi, hapana. Ila nimeshangaa mrembo kama wewe. Leo nikalale na wewe kwa shilingi 30,000 itatosha kweli?
Yaani hicho ndo kiwango changu kikubwa. Nikipata hiyo pesa inanisaidia shida zangu zote za kesho. Shida.
Kweli? Ah, basi leo nitaenjoy sana. Nikupe advance kabisa.
Hapana bwana, utanipa zote.
Na nakuahidi nitakupa zaidi ya hiyo.
Kweli?
Serious.
Kwa hiyo tunaelekea wapi?
Ni nyumbani kwangu. Studio.
Sasa studio tunaenda kufanya nini?
Ah, sikiliza mrembo. Yaani mimi nina studio na pale kwenye studio yangu na pia ndipo ninapoishi.
Okay, yaani studio ndio unapokaa hapo.
Yes, hatuna maana, sina maana kwamba tunaenda kulala studio, hapana.
Basi sawa. Unaona pochi yangu? Haina hela kabisa. Yaani ndio kwanza biashara inaanza. Kwa hiyo wewe mteja wangu wa kwanza. Au una haraka sana?
Ah, jamani.
Yaani mwanangu, unajua jamaa ananitia hasira.
Yaani kuna siku mimi nitakuja kufungua bonge la studio, yani bonge la lebo yani international worldwide. Yaani kabisa yani.
Anatia hasira.
Sasa kwani wewe humjui bro, mzee wa mademu? Hapo kama yechelewa kwa demu sijui.
Ah?
Tol Munyama.
Brother, yes.
Mzee wa vyuma. Wewe unanikalia wewe.
Naona Niambie bwana.
Producer mkubwa. Ah, tupo bwana, tupo.
Dada.
Bwana, samahani sana kwa kualia muda wenu.
Ah, usijali ndugu yangu, usijali kabisa. Yaani.
Yaani nikasema hapana, najua nina ratiba na wanangu. Lakini unajua.
Lazima ufike.
Kwa shemeji yenu bwana.
Eh bwana. Ah, umemuona?
Kwa shemeji zako.
Ah. Hai.
Shemeji zako.
Hai.
Shemeji, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Nimekuja kuulizwa jina au nimekuja kazini? Mbona sielewi?
Oho.
Kwani shida ni nini? Si unamjibu tu naitwa fulani.
Basi twende kanipe pochi yangu niondoke. Maana naona kama naomba unanifanyia.
Ndio sometimes kazini.
Bali mwanangu ndambunda ile.
Haya, wenye maokoto yao sharti tuiname.
Sikiliza sasa hiyo. Ona. Nimekuja kufanya kazi, nimekuja kuulizwa jina.
Fungueni na nyeza kwenu. Oh.
Kaka, naomba hela yangu. Nahitaji kuondoka kwa sababu saizi wateja ndio wamepamba moto. Natakiwa niwahi eneo la tukio, niwahi nafasi. Nafasi zikijaa nitashindwa kupata mteja.
Yaani nikupe pesa, pesa ya nini? Pesa unaohitaji wewe ya nini? Pesa sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Yaani mimi napata nguvu gani ya kutoa hela kukupa wewe? Kwa kitu gani ulichokifanya?
Au umesahau kama nilikwambia najiuza?
Kwa hiyo ni hesabu kabisa mimi pesa 10,000, 20,000, 30,000 nikupe. Kwa kazi gani ulioifanya wewe?
Unasemaje?
Yaani kuna kitu gani cha ajabu ulichokifanya hapa? Maana kununua wewe uje uniburudishe, enjoy, nifurahi.
Mimi naenda kazini kakaangu. Yaani huu wakati sio wa kupoteza muda kabisa. Nipatie 30,000 yangu niende nikaendelee na kazi yangu.
Sija enjoy. Yaani hamna jipya kabisa ulionionyesha hapa. Na najuta kupoteza muda wangu kuchukua kuuliza. Yaani mara mia kidogo labda ungenipeleka huko wanakoenda vijana. Kidogo ningekufikiria.
Ha! We kaka, umenitumia uwezavyo. Tena ukiniambia nikubadilishie bakuli la mboga.
Yaani ni makubaliano na pia ile ni biashara. Ulizie nilizie. Sijui umeelewa?
Sawa. Labda tu nikukumbushe, hakuna jasho la mtu linaenda bure. Una bahati sana kakaangu. Kwa usiku huu siwezi kufanya chochote. Tukutane kesho mchana. Ungezijua rangi zangu.
Kwenda bwana wewe. Yaani unaonekana dhahiri kabisa kwamba huna chochote cha kukifanya. Yaani vitu wenzio matukio wanafanya usiku, eti tungekuwa mchana ningejua cha kukufanya. Kwenda zako bwana wewe.
Wasiwasi wa mwanafunzi asiyekuwa na akili darasani ni pale anapoambiwa asome tebo ya 9 na kuandika imla bila kuchafua daftari. Angalia daftari lako lisichafuke.
Funga mlango wangu.